Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Kutoka Umoja wa Mataifa hii leo. Wanasoka nguli duniani waliotundika daluga zao mwakani kuzisaka zilipo ili kusongesha malengo ya maendeleo endelevu SDGs ni katika VCWC Rwanda mwaka 2024.
VCWC wao imeundwa na wengine, baadhi yao ni wachezaji wakongwe. Wao wataandaa, wanatafuta hawa wachezaji wakongwe maarufu watakuwepo 150 kutoka mabara mbalimbali duniani.
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili, mtaalamu wetu kutoka Tanzania atachambua maana ya neno nyamba. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 14 ya mwezi Septemba mwaka 2023, nami ni Lea Mushi nikukaribisha kwa moyo mkunjufu. Lakini kwanza nampa fursa Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Mkuu wa Umoja wa Mataifa masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura Martin Griffiths amesema kufuatia zahma kubwa ya mafuriko yaliyokumba Libya na kuathiri maelfu kwa maelfu ya watu, leo ametoa dola milioni 10 kutoka kwenye mfuko wa dharura wa Umoja wa Mataifa SAF, huku ombi la msaada zaidi likitarajiwa kwa lengo la kufikisha msaada unaohitajika haraka kwa waathirika na kuwaepusha na janga zaidi la kiafya. Ripoti mpya iliyotolewa leo na mashirika mbalimbali na kuratibiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la utabiri wa hali ya hewa duniani WMO inasema wakati dunia imeshafikia nusu ya muda utimizaji wa ajenda ya maendeleo ya mwaka 2030, sayansi iko bayana kwamba lengo la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi linakwenda kombo, hali ambayo inaathiri juhudi za kimataifa za kupambana na njaa, umaskini, afya, kuboresha fursa za upatikanaji wa maji na nishati na maeneo mengine ya malengo ya maendeleo endelevu SDGs, kwani hadi sasa ni asilimia 15 pekee ya malengo hayo 17 ndiyo yako kwenye mstari unaotakiwa. Na shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO limehitimisha mkutano wa kimataifa kuhusu ushirikishwaji na usalama wa afya ya mgonjwa kwa makubaliano ya mkataba wa kwanza kabisa wa haki ya usalama wa wagonjwa ambao unabainisha haki za msingi za wagonjwa wote katika muktadha wa usalama wa huduma za afya na unataka kusaidia serikali na wadau wengine wa sekta ya afya kuhakikisha kwamba sauti za wagonjwa zinasikika na haki yao ya kupata huduma salama za afya inalindwa. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili, na leo tunaungana na mtaalamu wetu Onni Sigalla kutoka BAKITA, Tanzania. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Na sasa ni mada kwa kina. Umoja wa Mataifa umekuwa ukipigia chepuo mbinu mbalimbali halali za kufanikisha malengo 17 ya maendeleo endelevu SDGs. Na miongoni mwa mbinu hizo ni mpira wa miguu au soka, wengine wanasema kabumbu au kandanda. Sasa wenyeji wabobezi au manguli wa soka wameitikia wito wa Umoja wa Mataifa, hususan nchini Rwanda, wakaitika naam. Je, nini kinafanyika? Assumpta Massoi wa idhaa hii ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa ameketi, ambaye atatufafanulia kitendawili hicho.
Mimi naitwa Josephine Mareale Ulimwengu, ni mkuu wa ofisi ya mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa Rwanda, na pia ni nashughulika na mipango mikakati ya Umoja wa Mataifa Rwanda.
Na bila shaka moja ya mipango mikakati hiyo ni hili swala ambalo limekuleta hapa New York Marekani, linahusiana na masuala ya malengo ya maendeleo endelevu pamoja na masuala ya soka au mpira wa miguu. Hebu tueleze hasa ajenda ni nini?
Ndio. Asante sana. Mimi niko hapa New York nikimwakilisha mratibu mkazi Bwana Ozonnia Ojielo, ambao Umoja wa Mataifa Rwanda kwa kushirikiana na Veterans Clubs World Champion, ama kwa Kiswahili mashindano ya dunia ya vilabu vya mpira wa wakongwe. Hawa waanzilishi wa hii VCWC kwa kifupi ni watu ambao waliona fursa iliyopo kwa kutumia wachezaji wa kimataifa wakongwe ambao bado wana nafasi kuu katika kuchangia gurudumu la maisha, hususani Utekelezaji wa mipango endelevu, malengo endelevu ambayo Umoja wa Mataifa unawashughulikia. Kwa hiyo hawa VCWC walikuja Umoja wa Mataifa Rwanda na kutaka kutueleza mikakati yao kwamba kwa mara ya kwanza duniani wanaanzisha mashindano ya dunia ya kukutanisha wachezaji wakongwe wa mpira wa miguu kutoka mabara yote ya dunia. Na lengo lao sio tu kuanzisha hii mashindano, lakini kutumia hawa wachezaji wakongwe ambao wengine sasa hivi wako kwenye biashara, wengine bado ni watu ambao wanaheshimika sana, wengine ni influencers kwa vijana, lakini wana ushawishi mkubwa kwa vijana na kwa nchi zao.
Wana ushawishi kwa vijana.
Kwa hiyo ni jinsi gani tutawatumia hawa wachezaji wakongwe katika kuchangia utekelezaji wa malengo endelevu. Na kama utakumbuka, mwaka jana naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Madam Amina Mohamed alizindua mpango mkakati wa kutumia soka au mpira wa mguu kama kuchajisha, kusukuma ili gurudumu la kutimiza kufikia malengo ya endelevu. Na hii inaitwa Football for the Goal Initiative. Sasa sisi Umoja wa Mataifa Rwanda, ofisi ikaona ni vema tukatumia nafasi ya kushirikiana na VCWC ili kuweza sasa kutekeleza huu mpango mkakati wa Umoja wa Mataifa wa kutumia mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na VCWC tuko katika kuandaa haya mashindano yatakayofanyika kwa mara ya kwanza duniani nchini Rwanda mwaka 2024, mwaka kesho.
Mwaka kesho yani.
Na lengo kuu letu sasa sisi kama Umoja wa Mataifa ni kutumia wataalamu tulionao katika kuandaa majukwaa, pamoja tukishirikiana na VCWC washauri wao, kuandaa majukwaa ambayo yatazungumzia masuala ya maendeleo na amani.
Kwa hiyo kupitia mashindano hayo mnatumia fursa hiyo kuwaelezea kuhusiana na masuala ya maendeleo na amani kulingana na SDGs sasa.
Ndio. Sasa VCWC wao imeundwa na wengine, baadhi yao ni wachezaji wakongwe. Wao wataandaa, wanatafuta hawa wachezaji wakongwe maarufu, watakuwepo 150 kutoka mabara mbalimbali duniani. Sisi pamoja na washauri wao tunaandaa majukwaa matano ambayo tutazungumzia masuala ya maendeleo na amani. Jukwaa la kwanza litazungumzia kuhusu biashara isiyo na mipaka. Ni kwa jinsi gani tutatumia wachezaji wa mpira wa miguu kupata wawekezaji kutoka nchi mbalimbali kuja kuwekeza Rwanda, lakini nchi zingine. Hiyo ni moja. Jukwaa litakalozungumzia masuala ya biashara ili kuweza pia kuibua kazi hususan kwa vijana. Jukwaa la pili litazungumzia kuhusu utalii wa michezo. Ni kwa jinsi gani tunaweza kutumia utalii katika kutengeneza ajira za vijana, lakini pia katika kuboresha uchumi. Jukwaa la tatu litazungumzia amani. Ikumbuke kwamba mwaka kesho itakuwa ni miaka 30, taadhimisha miaka 30 tangu mauaji ya kimbari yalivyotokea Rwanda dhidi ya Watutsi.
Rwanda.
Kwa hiyo na sisi tunatumia nafasi hiyo. Hii jukwaa litakazozungumzia amani ni kwa jinsi gani Rwanda imeweza kuendelea miaka 30 baada ya mauaji yale ya kimbari. Na pia italeta hawa wachezaji mbalimbali watashiriki pia katika majukwaa. Jukwaa la nne litazungumzia elimu. Elimu kwa kutumia teknolojia, ni kwa jinsi gani serikali zetu na nchi zetu zinaweza zikatumia teknolojia katika kuboresha elimu, na hii teknolojia iweze kuwafikia watu wa kila maisha, hata wale wa kipato cha chini. Shule zetu ziweze kutumia teknolojia na hasa kujiandaa huko mbeleni. Tuliona wakati wa uviko 19 jinsi ambavyo shule zilikuwa hazina access na technology ambazo walishindwa kuendelea na masomo kipindi hicho.
Na masomo.
Jukwaa la tano litazungumzia afya. Katika afya itakuwa na maeneo mawili. Moja ni magonjwa yasiyo ya kuambukiza na ingine ni mimba za utotoni hasa kwa vijana, na kwa jinsi gani inaathiri elimu na nafasi hasa ya mtoto wa kike.
Kila mtu akiandaa kitu anakuwa na matarajio yake. Unataka kuona nini?
Matarajio yangu mimi ni baada na matokeo yaonekane baada ya mashindano, baada ya mikutano. Mikutano na mashindano yasiwe ndio mwisho. Ni jinsi gani haya mashindano Na hiyo mikutano itakavyoweza kuja na mipango mkakati ya kuboresha maisha ya watu, ya kuleta amani. Ni jinsi gani tunaweza kutumia mpira kuboresha amani, ni jinsi gani tunaweza kutumia mpira katika kuondoa hizi kauli za chuki ambazo tunaziona bado zinaendelea. Kwa hiyo matarajio yangu ni baada ya mashindano hayo na hiyo mikutano yangu, matokeo chanya yatakayoonekana sio tu kwa nchi ya Rwanda, lakini na nchi jirani na duniani, kwa sababu ni mashindano ya dunia.
Asante sana, nakushukuru.
Asante, shukrani sana.
Asante.
Heko UN Rwanda kwa kuchukua hatua hiyo na hongera VCWC kwa kubaini umuhimu katika kusongesha SDGs, na kila laheri VCWC mwaka 2024 nchini Rwanda. Na sasa ni wasaa kujifunza Kiswahili na mpisha mtaalamu wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA, akieleza maana ya neno nyamba.
Baadhi ya maeneo na hasa ambako Uswahili unazungumzwa sana yamekuwa kwa matumizi ya neno nyamba, na wengi hawaelewi kabisa nyamba linaweza kuwa lina maana gani, na baadhi ya watu wanadhani kwamba neno hili nyamba huenda likawa linatumika na watu wa eneo fulani tu kama simo, au ni neno ambalo halina mashiko. Lakini ukweli ni kwamba nyamba ni neno ambalo ni fasaha na sanifu na linatumika vizuri tu katika matumizi. Nyamba lina maana ya kutoa maneno ambayo yanamwaibisha mtu fulani. Unaweza ukamnyamba mtu kutokana na tabia yake kuwa mbaya. Visawe vyake vinaweza kuwa ni kutweza au hata kuumbua.
Shukran sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo. Hivi na wewe mtazamaji, labda unafahamu kunyamba, umeshawahi kunyambana na kitu kama hicho. Lakini baada ya kupata ufafanuzi huo, sina la ziada, ni kuambie tu kwa heri kwa sasa, lakini wiki ijayo tukutane tena Jumanne na Alhamisi katika habari za UN. Na vile vile usisahau mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaanza hapa New York, Marekani, ambapo maraisi, wafalme, wakuu wa nchi na serikali watakuja kutoa mambo mbalimbali, kutoa hotuba, na sisi idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kupitia wavuti wetu ambao ni www.news.un.org/sw tutakuletea mubashara. Ukiingia kwenye wavuti wetu utatazama kila kitu, kila hotuba, hotuba ya kiongozi kutoka kwenye nchi yako, ni Tanzania, Kenya, Rwanda, Malawi, Libya, kila sehemu duniani tutakuletea hapa hapa katika idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Husema kwa heri kwa sasa, lakini tafadhali endelea kutufuatilia katika chaneli yetu ya YouTube @HabarizaUN na huko X pia jina hilo hilo @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni Lea Mushi nasema kwa heri kutoka New York, Marekani.